Naam, bila shaka basi umewadia wakati tupate kuingia kwenye sehemu ya VG, pita pita za kwangu, I mean, ni wakati wa pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi niweze kujuza yaliyozidi kujiri katika pita pita hizo. Naam, nikafika katika eneo la Kaviani hapa Machakos, majirani tu hapa Nairobi hapa, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliyetembelea mashemeji kuwajulia hali akitoa uvundo kwa kukosa kuoga kwa muda mrefu. Alipata aibu ya mwaka alipooshwa kwa lazima na mashemeji. Yaani unatembelea mashemeji, sasa ungekaa tu kwako. Umetembelea mashemeji, umeenda kuwaona, unajua wewe ulioa kwa hilo boma, kwa hivyo umeenda kutembea kule. Alafu mashemeji wanaangalia sasa, ai, pio. Msichana wetu ana mashida. Ai. Wakaamua kumuosha kwa lazima. Sasa imagine mashemeji zako wanakuosha. Walimuosha na nguo ama mashemeji? Unajua vile mashemeji wanaheshimiwa. Sasa ilifanyika wapi? Ama kama alimtoa nguo basi, jua kama wakimwosha na nguo watampatia, inamaanisha kwamba mpatie nguo zao. Ay, na wakimpatia si eti ni ay. Okay. Nime left hiyo. Ilikuwa ni eneo la wapi? Kaviani kule Machakos yalifanyika hayo. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka Old Town kule Mombasa, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alilazimika kuhama ploti asubuhi na mapema baada ya kushtuliwa na kilio cha paka shume usiku wa manane. Jamaa huyo aliyetoka kaunti ya Kilifi alipata chumba mtaani hapa na kupangisha, lakini ilipofika usiku wa manane akiwa katika usingizi mnono alishtuliwa na sauti nzito ya mtoto mchanga. Baada ya kutupa macho juu ya dari alishtuka kuona paka shume wawili wakimkodolea macho wakitoa sauti kama mtoto mchanga. Jamaa akasema, hapa, hapa kabisa kuna uchawi, hapa kuna uganga, mimi siishi katika nyumba. Jamaa alihama, alitoka, alihama. Paka shume. Walikuwa na nia ipi? Wametumwa vipi? Jamaa ilibidi ahame, akatoka akaishia. Naam. Na nilipotoka kule nikaenda nikavuka mpaka kule Kutus iko Kirinyaga County, ambapo si yasemekana kwamba kuna kipusa wa hapa alishtuka na kushangaa alipompata jamaa aliyekuwa mchumbake akiuza mitumba mtaani, ili hali alikuwa amemwambia ni afisa wa serikali ya kaunti. Nasemekana kwa jamaa demu huyo alishtuka. Yaani mchumba wako anakuambianga mimi, hey, mimi nafanya kazi kwa serikali ya kaunti. Mimi nimeajiriwa na serikali ya kaunti. Na amemchumbia. Alafu akienda siku moja akiwa mtaani anapita kwenye barabara anapata jamaa anauza mitumba. Sasa hii ni side hustle ama alimdanganya? Lakini mbona tu siseme ukweli surely? Okay. Na huyu dada na alipenda kazi ama alipenda mtu? Ila tu lakini mbona mdanganye? Anyway, nimalizie nikavuka, nikaamua kupaa, nikasema acha ya Kenya niachane nayo. Nikavuka mpaka kule Manchester kule Uingereza. Ambapo kule Uingereza barobaro mmoja wa hapa amefungwa jela miaka 6 kwa kumpiga picha mpenzi wake akiwa uchi. Mahakama ilimpata jamaa huyo na hatia ya kukiuka haki za mwanadamu ama mwanadada huyo kwa kumpiga picha hizo bila idhini yake. Na kulingana basi na habari ni kwamba mwanadada huyo alishtaki jamaa huyo baada ya kupata picha zake akilala akiwa uchi. Yaani si kwamba aliziweka kwa mtandao, ati alipiga picha akaweka kwa mtandao. Hapana, alimpiga, tunaona vile amekuja amelala, ametulia, na akapiga picha, na alipompiga picha ziko kwa simu yake, na dada akaziona akaya, oh, hii ni kinyume na maagizo ama ni kinyume na sheria. Kwa hiyo akamshtaki. Sasa sijui wataendelea kuwa marafiki na sasa atafungwa miaka 6. Haya. Yalifanyika wapi kule Manchester? Ndio katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, zidi kusemezana nami pale. Haya, semi kitu. Ni Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, malimwengu ya ulimwenguni, au sio? Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.